Jina la Bwana Yesu.
Amahoro bene data.
Asifiwe sana.
Yesu aravuga ngo bene data mfite n'abo dusangira igaburo ryera.
Yesu anasema wale ndugu ambayo ninao ni wale ambayo tunachangia neno la Mungu.
Haleluya. Amaso yawe yaba areba ate? Aracyareba ku bidafite agaciro hari inyuma
Macho yako anaangalia wapi? Baada ya kuangalia vitu ambavyo havina maana kule nyuma,
cyangwa ari mu nzu y'Imana?
ama yuko ndani la hekalu la Mungu. Mungu atupe sifa pamoja sisi wote.
Tondo
Namshukuru Mungu kwa hii asubuhi ya leo,
turi bazima
tuko vizuri.
nubwo tutaragera aho Satani atatera ibuye,
Japo hatujafika sehemu Satani ambaye hakatupa jiwe,
ariko turashima. Haleluya.
lakini
Ibigeragezo tugomba kubicamo,
vitu vigumu inahitajika tuyapitie magumu.
kuko n'umwami ubishoboye kubinesha Yesu Kristo yabinyuze
Baba Kristo alipitia hapo
kugeza agiye mu ijuru akazuka.
mpaka akafika kupumzika.
Nimuhumure natwe
Tukae vizuri na sisi tupumzike vizuri, tutamkuta tena. Haleluya.
Ndashimira Imana rero kubw'uyu mwanya munsi,
Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo,
umunsi mwiza turi bwumve ijambo ry'Imana.
siku nzuri ambayo tunahitajika kusikia neno la Mungu.
Kandi nshimira n'abakozi b'Imana bampaye uyu mwanya, Imana ibampera umugisha.
Kaya nashukuru na watumishi wa Mungu ambayo wamenipatia muda kama huu.
Haleluya.
Haleluya.
Tudatinze rero tugiye kureba amagambo y'Imana ari
Bila kukawia, tunaenda kuangalia maneno ya Mungu
mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo
kwenye kitabu cha Mathayo
ibice 3.
nafasi ya 3.
Matayo ibice 3. Turahera ku murongo waho w'8 kugeza ku 10.
Mathayo mlango wao wa 3 mstari wa 8 hadi 10.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Mujye mwishimira mu mwami wacu, kuko iminsi yose tuba mu bibabaje, mu bidafite agaciro, ariko uyu munsi tumeze neza, turi mu nzu ya data.
Tuwe tunashukuru kwa sababu leo tuko ndani ya hekalu la Mungu.
Karibu rero ku basanzwe basoma ijambo ry'Imana mu ndimi zitandukanye.
Karibu kwa wale ambao ni wasomaji.
Turasoma Ikirundi Matayo 3 umurongo w'8 gushika kuri 10. Umutwe w'ijambo uravuga ati: Yohana Umubatizi yigisha abatiza. 8. Nuko mwame imbuto zikwiranye no kwihana, mwoye kwiyumvira mu mitima muti: dufise Aburahamu niwe sogokuruza. Ndababwira yuko aya mabuye Imana ishobora kuyavyaru umwana ba Aburahamu. 10. Ariko icabiti igenekerejwe ku bitsina by'ibiti. Nuko reka igiti cose kitama ivyiza kiracibwa, kigateregwa mu muriro. Amen.
Amen. Kiswahili. Amen.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Abrahamu, kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Abrahamu watoto. 10. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Amen.
Amen.
Hasigaye ururimi rumwe.
Kiingereza. Nadhani wamesikia.
Says, do those things that will show that you have turned from your sins, and don't think you can escape punishment by saying that Abraham is your ancestor. I tell you that God can take these stones and make descendants for Abraham. The axe is ready to cut down the tree at the roots. Every tree that does not bear good fruit will be cut down and thrown in the fire. This is the word of God.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awapatie baraka.
Tudatinze rero,
Bila kukawia,
ijambo ry'Imana ryo kugurura uyu munsi tugenderaho
neno la Mungu ambayo ni la ufunguzi ambayo tutaendea kwa siku ya leo
ni ijambo rivuga kwera imbuto zikwiranye n'abihannye.
Kwa matunda kwa watu ambao wako na imani.
Haleluya.
Amen.
Aba bantu rero ni abantu igihe Yohana Umubatiza yazaga mu isi,
Hao watu ni wale Yohana Mbatiza alikuwa amekuja hapa duniani.
Igihe cye kikagera cyo gukora umurimo w'Imana we yatumwe.
Nafasi yake ikafika ya kumaliza kazi za Mungu ambazo alizotumwa.
Twese turabizi ko yateguriraga umwami Yesu Kristo.
Sio wote tunajua kama alikuwa anaandaa njia ya Yesu Kristo.
Yaje yigisha kwihana, abihannye bakabatizwa.
Alikuwa anafundisha kutubu na wale ambao wametubu wakabatizwa.
Ababatizwaga ngo babatizwaga ndetse bihana ibyaha byabo.
Wale ambao walikuwa wanabatizwa walikuwa wanabatizwa na wanatubu dhambi zao.
Haleluya.
Haleluya.
Noneho rero ngo haza abantu bari baturanye, batuye hafi y'uruzi rwa Yorodani bose.
Akaja watu ambao waliishi karibu na mto Yordani wote.
Ngo baraza nabo baza babatizwa, baraza arababatiza kandi ariko bihana ibyaha byabo.
Wakaja akawabatizwa na wakatubu dhambi zao.
Nuko Yohani rero abibonye yababwiye amagambo menshi hano hejuru ntashatse kuvuga.
Ndivyo Yohana akaja akaona akawaambia mambo mengi ambayo sijataka kuyasema.
Nibwo yababwiraga ati rero mwere imbuto zikwiriye abihannye.
Ndivyo alivyowaambia, mtende mambo ambayo anastahili.
Ngo ntimukibwire muti dufite Aburahamu niwe sogokuruza.
Msijiambie kwa mioyo yenu kama mna Ibrahimu babu yenu.
Ngo ndababwira yuko Imana ngo ibasha guhindura Aburahamu abana, guhindurira Aburahamu abana muri aya mabuye.
Akawaambia, naweza kuwaambia kama naweza kubadilisha Abrahamu kwa haya mawe.
Haleluya.
Haleluya.
Icyo Imana yacu ireba ni ugukiranuka.
Kitu Mungu ambaye anaangalia ni kufanya mambo mema.
Icyo Imana yacu ireba ni ugukora imirimo myiza.
Kitu Mungu anaangalia ni kutenda mambo ambayo yanastahili kazi za Mungu.
Ukihana ibyaha ubundi ugakora imirimo myiza.
Ukatubu dhambi zako na kufanya kazi njema.
Naho ubundi utujuje ibyo byangombwa,
Usipokusanya hivyo vyote ukavieneza,
ntacyo uba upfana n'Imana, nta kibikwitaye.
Hakuna kitu ambacho unaweza kuwa karibu na Mungu,
Kuko ifite ububasha bwose bushoboka bwo gukora ibyo ishaka.
Kwa sababu ina uwezo wa kufanya kazi yote ambayo inahitaji.
Aho yadukuye itureba abantu
Sehemu ambapo ilitutoa kipindi ambapo ilituumba, inaweza kutafuta na muda ambayo ikaumba watu wengine.
Nuko rero ngo hazaga Abafarisayi.
Ndio hivyo sasa, akaja watu wa Farisayo.
Abo bantu ni abantu bagiraga isuku bakambara neza.
Hao watu ni watu ambao walikuwa vizuri kwa mavazi na vitu vingine, walikuwa wako sawa.
Bagakunda gusenga bakaba mu nzu y'Imana ibihe byose.
Walikuwa wanapenda kuomba kila siku, wanashinda ndani ya hekalu la Mungu kwenye kanisa la Mungu.
Ngo ariko imihango ya gipagani
Lakini vitu ambavyo ni vya kipagani ambavyo walikuwa wanafanya
ngo ikaba ariyo iba muri bo.
Ndivyo vilikuwa ndani ya mioyo yao.
Bene data, muri iyi minsi igikristo ni
Ndugu zangu wa Kristo, sasa hivi hawawezi wakaacha kutenda madhambi.
Niyo mpamvu mubona nta migisha turi kubona.
Ndio maana mnaona hatuna baraka yoyote ile.
Ntubone ugendera mu kamodoka cyangwa se nkagenderamo nambaye utu dushanana, udukweto, ngo mvuge ngo anga imigisha narayibonye.
Usione kwamba natembeza gari, natembeza, nimevaa hizi nguo na nimeshapata baraka. Hapana.
Hari ibiki kugendaho kubera ko nawe ugihetse ibyaha.
Kuna bado vingali vinakutembelea kwa sababu kingali na dhambi.
Aza amanywa nijoro, ndetse hari ubwo udasinzira.
Tena vinakuumiza asubuhi na jioni na usipate usingizi
Neza.
kwa sababu haujatubu vizuri.
Iyo twihannye neza,
Kama tumetubu vizuri,
hari imitego.
Kuna vitu vya Satani ambavyo vinakimbia. Mungu atuhurumie.
Aba bantu rero ubwo Yesu yakundaga kubigisha kubera ko yarebaga mu mitima yabo akabona hibereye ibya gipagani gusa.
Hao watu Yesu alikuwa anafundisha, lakini angalia mioyoni mwao anaona bado vitu vya kipagani bado viko ndani yao.
Akababwira ngo mugendere mu kuri, ngo kuko ukuri niko kuzababatura.
Akawaambia mwende vizuri, kwa sababu ukisema ukweli ndio ambaye itakusaidia.
Mugendere mu ijambo ryanjye.
Mwendee kwenye maneno yangu.
Abo bakavuga ati ese ko twe turi urubyaro rwa Aburahamu twaba imbata gute?
Au walikuwa wanasema sisi tuko watoto wa Ibrahimu, hatuna dhambi yoyote.
Ushobora kuvuga uti ninjira nta byaha bikimbasa.
Unaweza kusema naingia kanisani kila siku, mimi sina dhambi yoyote,
Yemo ndi umukizwa, byose ndabyujuje.
Kwa sababu nimeingia pale, mimi ni Mkristo, hakuna shida yoyote.
Ndi umugore wa mwarimu di, ndakijijwe, ubu ijuru ndarifite.
Niko mke wa mwalimu, niko na mbingu mbele yangu.
Yanjye birahagije.
Niko mke wa pasta, mbingu ni yangu.
Ndi umwana wa pasiteri, ijuru namaze ku
Mimi ni mtoto wa pasta, mbingu ni yangu, nimeshaiona.
Ndi umwana wa mwarimu, ubu ngubu ijuru nararibonye.
Mimi ni mtoto wa mwalimu, mbingu nimeshaiona.
Reka da.
Hapana, sio hivyo.
Urakoze ku byo wakoze iki? Ubu nato.
Mungu litusaidia kwa kila kitu. Nasema hapa mimi nimeshatosheka.
Ndababwiza ukuri nkurikije ijambo ry'Imana.
Nawaambia nikiwa natumia neno la Mungu,
Utihanye ibyaha byawe,
bila kutubu dhambi zako,
ngo ujugunye imihango ya gipagani ya yindi ya yindi ya yindi,
utupe vitu ambavyo vinaonyesha ni vitu vya kipagani pembeni,
n'ibindi bibi bikorerwa hano muri iyi si,
na vitu vingine ambavyo viko vinatendeka ndani ya dunia.
Ureke kwifatanya n'ab'isi.
Usijiunganishe na watu wa dunia.
Ibyo uzakora byose,
Vitu vyote ambavyo takavyotumika, hakuna nafasi yoyote.
Nibwo Yesu yabwiraga abangaba, Yohana akababwira ati ntimwibwire ko mufite umuti, dufite Aburahamu niwe sogokuruza.
Ndivyo alikuwa anawaambia, msijidai kama mko na Abrahamu babu yenu.
Abana ba Aburahamu, hano hirya dukomeje muri Yohana hari aho yababajije ati mbese Aburahamu mwigeze mwumva akora icyaha?
Tukikomeza hapa kwenye Injili ya Yohana, aliwauliza Abrahamu mlimuona anatenda dhambi?
Abana ba Aburahamu ntabwo bakora ibyaha.
Watoto wa Abrahamu hawatendi dhambi.
Aburahamu yumviye Imana kugeza ubwo yikura umwana yari abonye umwe mu busaza.
Abrahamu aliamua hata kutoa mtoto wake ambaye alimuona kwenye uzee wake.
Ariko wowe n'icya cumi unaniye kugitanga.
Lakini we hata kikumi kimekushinda kutoa.
Baravuga umurimo w'Imana no gushyiraho akabuye kamwe byakunaniye.
Wanasema kazi za Mungu hata kutia jiwe moja inakushinda.
Wananiwe no kwihanganira mugenzi wawe.
Umeshindwa hata kuvumilia ndugu yako.
Ubwibone bwarakubase.
Kujiona imekuwa vitu vyako.
Amagambo yuzuye mu
Maneno yako anatoka kwenye mdomo wako ambayo ni ya kudharau watu wengine.
Ishyari rikugeze ku mutwe. Ishyari, inzigo.
Chuki imekuwa ndani yako.
Kurarikira ibidafite umumaro n'iby'iyi si biba mu mutima wawe.
Kuangalia vitu ambavyo haviwezi vikakusaidia chochote ndivyo ambavyo viko kwenye roho yako.
Ese uri umwe mu rubyaro rwa Aburahamu?
Je, we ni mmoja ndani ya watoto wa Abrahamu?
Ukurikije uko Aburahamu yabanye n'Imana,
Ukiangalia jinsi Abrahamu aliishi na Mungu,
ngusigiye ikibazo nawe wisubize kandi usubize Imana.
Nimekuachia
Imana ibahe umugisha.
Nimekuachia question hiyo uweze kuangalia kama utaijibu, na Mungu awabariki sana.